Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale wasiojua maana ya maneno ninayotumia kuamkua, maneno ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh yamaanisha kwamba amani ya Mwenyezi Mungu, rehema zake na baraka zake ziwe nanyi nyote. Leo naja kuendeleza yale niliyozungumza hivi juzi tu kuhusu masuala ya sumu ya ukabila na namna baadhi ya watu wakiwemo wanasiasa, wanaharakati wanavyoweza kuipika na kuieneza miongoni mwa jamii tofauti. Na nikawa naonya kwa kuwa eneo hili limekuwa ni eneo la watu waliotanganyika kwa muda mrefu sana, muda usiopungua miaka 2000. Nisikize kwa makini kwa hisani yako. Eneo hili tangu mwaka AD 45, AD 60, watu wa jamii tofauti kutoka sehemu tofauti wamekuwa wakichanganyika hapa kwenye eneo la Mvita na eneo la ukanda wa pwani wote. Watu kutoka China wamekuja, watu kutoka bara Hindi, watu kutoka Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali na Ghuba la Uajemi. Wamekuwa wakifanya biashara kwenye eneo hili kwa muda usiopungua miaka 2000. Lakini baada ya kupata uhuru, hali hii imekwenda pole pole, hatua baada ya hatua ikigeuka. Baadhi ya wanasiasa wakawa wanasikika wakizungumza kuhusu Waarabu na kutia watu chuki dhidi ya Waarabu. Lakini hawakuweza kufafanua Mwarabu yupi, kwa sababu Ibn Batuta amekuja karne ya 14 mwaka 1331, naye anatoka Morocco, Tangier, Morocco. Kuna Waarabu kutoka Yemen wanafanya biashara miaka 2000 iliyopita. Kisha kuna Waarabu kutoka Oman ambao walikuja karne ya 17, 18. Kwa hivyo anapotaja Mwarabu mtu anapaswa kufafanua. Kuna Wahindi, kuna Koja Ismaili ambao ni hawa Aga Khan, kuna Daudi Bohora ambao ni hawa tunaoita Mabohora, kuna na Wahindi ambao ni Koja Ithna Asharia. Kisha kuna Kachi Muslim, kuna Garana, Badala, Kumbar, Lohana, Luhar, Hajam, Manjoti na kadhalika. Hawa ni watu lazima uwe wajua kwamba hata ukijiona wewe watakafuata Uafrika wa kipofupofu, ujue kwamba ingawa hawa ni watu wa kutoka maeneo tofauti, lakini kwenye eneo hili wamekuja muda mrefu kabla ya Waafrika wengi. Sumu hii baada ya kupikika imekwenda ikenda, sasa imekuwa ni sumu kali. Sasa imo kwenye vyama vya kisiasa. Ukiwa wewe rangi kidogo ni mwekundu na una nywele za singa, kuna watu ambao wajiona ni Waafrika sana, hawakukubali wewe, hata kama kumbe kwa ushahidi ulioko wewe uko kitambo kuliko yeye. Kuna wanasiasa ambao kutokana na sumu hii wamepikika kiasi cha kwamba huwa wakizungumza kwenye majukwaa wanatokwa na maneno ambayo yaonekana wazi ule ustaarabu, uadilifu, dasturi na mila za wenyeji halisi wa eneo hili hawalijali tena. Wanatokwa maneno ya kejeli, ya stihizai na matukano ambayo kwa lugha nyepesi huwa hayakubaliki katika jamii kwa jumla. Si kwamba sisi hatuyajui matukano, twajua, lakini tunapojizuia hatufikiri kwamba kuna watu ambao watapita mipaka, wao watasema maneno kana kwamba huu mji hauna wenyewe wala hauna watu wazima, hauna kina mama. Mimi nakuuliza wewe kama mtu mzima, mama, kijana, msichana, ambaye hapa wewe kitovu chenu ni hapa, kama wewe ni mwenyeji halisi au ni mkaaji, lakini wajua dasturi, mila na ustaarabu wa watu wa hapa, wewe unaona maneno yanayowatoka wanasiasa hivi sasa, wakati hata kampeni hazijaanza kupamba moto, ni sawa? Je, siasa za vyama watu wanavyopigana, je, wewe anakuridhisha? Hii ndio sababu moja iliyonifanya mimi niwe mgombeaji huru, kwa sababu vyama vina wenyewe. Na kushawishi, sikushurutishi kwamba usikubali kutumiwa. Usimwangalie Mkenya mwenzako kama adui, kwa sababu ujue Mungu na malaika ni shahidi, wanakuona nia yako.
Simama uweze kujitetea kwa kura yako, uweze kuondoa wawakilishi waliolemaa na wanaokulemaza wewe, wawakilishi ambao hawawajibiki ipasavyo, ulete wawakilishi bora. Uchaguzi ni wako wewe, mimi siwezi kukuchagulia, lakini kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu na malaika ni shahidi, na usikubali kupatikana na hatia, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu na malaika ndiye askari, ndiye wasimamizi wa mashtaka, na Mwenyezi Mungu ndiye anayehukumu. Sijui utaokoka vipi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.